Entertainment iko hapa Escape One Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania kwa ajili ya kushuhudia tamasha la Rise and Fall 15 years ya Saida Karoli, ama kuanguka na kuamka tena kwa Saida Karoli. Tuko hapa kwenye red carpet ambapo nitakutanisha na mastaa mbalimbali ambao wamekuja kushuhudia event hii. And of course, kama tutapata nafasi pia tutaweza kuongea na Saida Karoli ambaye ndiye amesababisha kila mtu sasa hivi yuko hapa, mimi, my camera guy na timu nzima ya IOTV Entertainment. Stick around. Mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Safi, niambie kwa nini umetenga muda wako leo kuja hapa?
Saida Karoli mimi nilikuwa namsikiliza, unajua ni mwimbaji wa nyimbo za makabila ambaye kwangu mimi alikuwa na thamani sawasawa na waimbaji wa kawaida. Mfano mimi nilikuwa na nyimbo zake ambazo zipo kwenye iPad yangu kipindi hicho nilikuwa nazisikiliza zinaachiana, yani unatoka wimbo wa Shania Twain, unakuja wa Saida Karoli, alafu unakuja wimbo labda wa Feruzi, na wala sishtuki kwamba umeingia wimbo wa kikabila. Naona tu kwamba nasikiliza muziki kuanzia sauti yake, voice, napenda melody, nilikuwa napenda sana pia Mika Mwamba alikuwa anampatia sana kwenye vinanda. Kwa hiyo kwanzia ile kaisikiwe ne ne na na ne nilikuwa napenda sana wimbo, lakini pia alikuwa na wimbo wake mmoja ni story ya mtu sijui aliyekuwa ya mtu ambaye alikuwa hana miguu sijui nini. Kwa hivyo nyimbo zake ni nyimbo ambazo za asili ya Afrika, story za asili ya Afrika ambazo watu wamekaa wanahadithiana. Kwa hivyo mimi najivunia sana na ni msanii ambaye naweza nikasimama nikajivunia kwamba huyu anatokea Tanzania na muziki wake I feel it. Ukienda Uganda, ukienda Rwanda, Saida Karoli ni mkubwa sana. Kuna movie moja ambayo ilikuwa kubwa sana mwaka jana, I mean mwaka jana au mwaka juzi. Ilitumika soundtrack ya Saida Karoli. Unaona nje. Kwa hivyo ni kitu kikubwa of course. So leo ninavyoona Saida Karoli anarudi tena, namshukuru Mungu. Na mimi naendelea kumuomba kwamba kama ni Kakaruge ama ni kamati ambayo imefanya hivi, imrudishe tena mwimbaji mwingine wa gospel ambaye alikuwa anaisimamisha Tanzania, Rose Muhando. Ambaye Rose Muhando bado naamini ana uwezo, naamini pia ana mashabiki na naamini pia kwamba wakikaa watu vizuri wakakaa, anaweza akarudi akafanya vizuri.
Mimi napenda ile kuchambua kama karanga. Unajua uzee tena.
Basi sawa, niambie kitu gani ambacho unajifunza kwa sababu Saida alikuwa hayupo kwenye game kwa miaka 15 mpaka sasa hivi ndo amerudi. Ni kitu gani ambacho unajifunza wewe kama mtu ambaye ni mkongwe kwenye industry ya movie ama burudani?
Najifunza kwamba usikate tamaa na wala usimkatie mtu tamaa. Sababu labda kuna watu wengine wanadhani kama Saida Karoli basi finish, kumbe sivyo. Kwa hiyo upande wa artist asikate tamaa, arudi wakati wote ule anapoweza kurudi. Na kwa watu wasitoe sifa mbaya kwa sababu mtu amuone kwenye game. Ndio.
Unategemea kitu gani huko ndani?
Jinsi nilivyomsikia kwenye Clouds, ataleta vitu vizito sana. Ndio.
Watu wanapokuwa na stress wanapata mziki, ni burudani. Tumekuja kuwatia nguvu sisi kama viongozi wa serikali tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja.
Mea, unafuatilia muziki?
Kwa nini sifuatilie na mimi? Unajua maisha ni mziki. Hata mwenyewe ukitembea wakati mmoja huwa unapenda kuimba ama namna yote.
Okay.
Ukiwa Muislamu utaimba, ukiwa Mkristo utaimba. Kwa hiyo mziki ni kila kitu. Watu wengi wamekuwa wakifikishwa hapo hata kama wamekata tamaa chini kwa sababu ya watu wengine. Sasa naona hapa kinachoendelea ni kwamba nyie na watu wengine wameamua kwa angalau kuhakikisha kwamba huyu mtu pia tunamgroom. Na ukumbuke Saida ni mwanamke wa tofauti sana. Ukiangalia mziki anaofanya hautofautiani sana watu kama vile Waganda. Waganda wana staili yao ya mziki na kacha yao na namna hiyo. Sasa Saida ni mwanamuziki wa tofauti sana. Mziki wake unavutia, una mahadhi ya Kiafrika, mahadhi ya Kitanzania, hasa kutoka kule Bukoba. Sijui kama umewahi kufika kule.
Napoona mwanamuziki amepotea, amerudi na akapokelewa kwa mkono ule ule, it means ana kitu ndani yake. Namuona Saida Karoli kama ninavyomuona Miriam Makeba, navyomuona Yvonne Chakachaka, namuona legend ambaye ana nguvu ya kuifanya Tanzania ifike sehemu ambayo wakasema. Namuona kwenye Grammy Saida, niamini hivyo, namuona Saida kwenye Grammy kabisa yani. Yeah.
Niambie, hii ni miaka 15 ya kuanguka na kuamka tena. Ni kitu gani ambacho wewe unakijifunza kutoka kwenye hiyo?
Jasiri. Unajua ukimuona, ukisikia interview zake zinakuumiza. Mimi sipendi vitu vya kuumiza, ila vitu vya Saida vingi vinaumiza, vina catch moyoni, alivyoteseka, alivyokwenda kwenye show promoter anamkimbia, alivyofanya PA na Loli.
Unaona kabisa, na leo anafanya show, tumejaza magari, ni kitu tofauti. Na cha kumshukuru Mungu kwa kweli. Na mimi kama mshabiki wa mimi ni mshabiki wa Saida. Kama ulishawahi kunifuatilia zamani, kabla hata msanii wangu Diamond kufanya ngoma na Saida, nilikuwa nasema mwanamuziki wangu wa kike wa Tanzania ninayempenda mimi ni Saida Karoli. Sasa leo namuona ameinuka tena, nisije kuchangia kuja kumuona, nitakuwa mnafiki wa maneno yangu. Ndio maana nipo hapa.
Katika maisha, yani safari ambayo unaelekea ukifocus basi utafika, na ukikata tamaa basi ndio utakufa kabisa. Lakini inawezekana kabisa, kwa sababu unavodondoka ukiinuka unazidi kusonga mbele. Umeelewa? Kwa hiyo haijalishi mara ngapi unadondoka, wewe angalia mara ngapi unanyanyuka na kufanya vitu vingine.
Unafahamiana na Saida in person?
Namfahamu kwa sababu mimi nimekuwa kwenye game na yeye amekuwa kwenye game, kwa hiyo na bosi wake alikuwa bosi wangu mimi Mzee Muta zamani. Na tumekuwa njia zile zile anazopita yeye na mimi nimekuwa nimekipita.
Kikweli na furaha, unajua mpaka nimeshindwa kulala, nimekuja, that means a lot kwangu. Nataka kujifunza vitu kutoka kwa Saida.
Okay, hii ni miaka 15 ya Rise and Fall ya Saida. Baada ya kuona ukimya wake na kuamua kurudi tena, ni kitu gani umejifunza?
Tuheshimu position zetu na kutafuta watu wazuri wa kutusaidia. Hata tukidondoka kuna watakaotubeba. Aliishi na watu vizuri, ndio maana watu wengine wamembeba, leo tunamuona tena.
Okay. Baada ya kuona hivyo, umeshawahi kukaa kusema labda unataka kufanya naye kazi?
Mimi ni uzuri nimekutana naye almost hizi wiki tatu zote alizokuwa anafanya mazoezi THT. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwake na nimeongea naye, na ameniambia vitu vingi sana, mambo yake personal ya maisha aliyopitia. Kwa hiyo kiukweli tuombe heri.
Hii ni miaka 15, mtu anakuwa hayupo kwenye game miaka 15, ndio anarudi. Unajua kuteleza kidogo sio utani. Wewe kitu gani kuna kitu ambacho umejifunza?
Nimejifunza kwanza kwamba msanii hata uwe mkubwa kiasi gani huwezi kukaa juu milele. Lakini pia tumeona kuna wasanii wengi ambao wamerudi chini. Leo tunazungumzia Daz Nundaz, hatuwasikii tena, hatumsikii Feruz tena. So sijajua ni kamati ama ni nani, lakini naamini mwanamuziki yoyote ambaye aliwahi kukaa juu akapendwa, anaweza akarudi na akapendwa, kwa sababu muziki ni maisha. Umeona, muziki ni maisha. Kama aliweza kugusa watu kipindi kile, bado ana uwezo ule ule. Sasa sijajua kwamba watu walikuwa wanakosea wapi, lakini bado nina imani kabisa ya kwamba wanamuziki wote ambao wako chini leo wana uwezo mkubwa sana sana na wanaweza wakarudi juu na wakawa magwiji kabisa kama ilivyokuwa kwa Saida Karoli. So nataka wasanii tuchukue kwa Saida Karoli kama mfano. Kwanza tujue hatutokaa juu milele, lakini pia tujue tutakaposhuka chini tuna uwezo wa kurudi tena juu. Isiwe kwamba tutaenda panda juu tutashuka chini. Mimi hadi leo namjua R. Kelly, lakini R. Kelly kwangu mimi bado ana thamani ile ile ambayo nilikuwa namjua toka nikiwa chini, hata kama hatoi ngoma. Umeone? So tunazungumzia kuna wasanii wengi hata wa Marekani ambao wanaenda juu, hata tunawajua kwanza wakiwa chini, lakini wanaenda juu na bado wako juu hata kama hawatoi ngoma. So najua kuna baadhi ya sehemu ambazo tuna nini, lakini nachotaka kusema ni kwamba tulioko sasa hivi tujue siku moja tutashuka, na ambao wameshuka wajue wana uwezo wa kurudi tena wakitaka.
Thank you for your time. Na asante pia kwa maelezo mazuri ambayo umenipa. Sikuwa na haja ya kuuliza hapa hapa.
Thank you very much. Alafu mimi ni fan wako mkubwa sana. I really appreciate you. Yani, na most of the time ninavyoingia kwenye ITV napenda nikikusikia wewe.
Asante. Wewe ni shabiki wa muziki wa Saida Karoli?
Yeah, of course nampenda sana kwa sababu ni mtu wa huko huko nyumbani kwetu huko Bukoba. Kwa ameni inspire, ana inspire kwa sababu ni mtu ambaye ameanguka alafu akaweza kuamka tena. Kwa hiyo na furaha sana kuona dada yangu, mama yangu kaweza kuinuka tena.
Asante sana. Ben, Bitoka ananiambia kwamba amekuwa inspired na Saida Karoli kuanguka na kuinuka tena. Wewe unaichukuliaje hii issue?
Unajua kuna bosi wangu mmoja aliwahi kusema kukosea au kuanguka sio kuanguka, ila kurudia kuanguka ndo tatizo. Lakini mama yetu ameonyesha ujasiri, bado sauti yake ipo vizuri, bado ana passion, anapenda mziki, na kuonyesha tena bidii ya kurudi kwenye nafasi yake, hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kipongezwe. Kwa hivyo ndio maana tumekuja kusherehekea. Nadhani wengine watakuwa wanakumbuka hata kwenye usiku wa LML alifanya maajabu pale.
Kwa nadhani watu wamejionea kwamba mama bado ana potential, bado ana nguvu kubwa, ana madini mengi kwa kifupi.